Hey. Kumbe ni hapa. Nimefika hapa. Haujambo mwana IBM Channel, mwana MBM Channel na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson. Ni mwalimu wa neno la Mungu. Nimetoka safari kidogo, nilikuwa Burkina Faso kwa bwana Ibrahim Traore, kijana huyu, kijana pendwa kabisa wa Vladimir Putin. Kwa hiyo na mimi nilikuwa kule kutaka kushuhudia baadhi ya mambo, ndio maana unaona niko na begi langu hapa. Nimetokea Burkinabe. Burkinabe bwana, kule kulikuwa na mambo kadha wa kadha ambayo yanayoendelea katika taifa la Burkina Faso. Lakini kikubwa zaidi sio taifa la Burkina Faso, no, kikubwa zaidi kinachoendelea au ninachotaka kukuambia hapa na kukuletea ni mtata huyu Vladimir Vladimirovich Putin ambaye wakati manyang'au wanamsapoti mwenzao au ndugu yao huyu ambaye wameamua. Yani unajua kwanza hivi vita lazima uweze kuvijua, lazima uweze kuelewa kuwa ni kati ya magharibi na mashariki ndio wanapigana. Sasa hao watu wa magharibi hawa ni Marekani pamoja na NATO. By the way ni NATO, ni Marekani anapigana na Vladimir Putin kwa kutumia kivuli ambacho kivuli hiki ni kivuli cha nini? Kivuli cha NATO. Lakini wameamua wapiganie kwenye uwanja wa Ukraine, ambapo sasa bado ndugu yenu huyu Myahudi wa michongo huyu Zelensky ambaye kwa mujibu wa Jerusalem Post iliyotoka hivi juzi ama hivi karibuni, kwa mujibu wa Jerusalem Post ni kuwa wamemweka mzee Prigozhin kama Myahudi bora na mtu kati ya watu 100 wenye ushawishi duniani. Lakini huyu ndugu yenu huyu Myahudi wa michongo huyu Zelensky, yeye hawajamuweka. Hilo jambo natakiwa uweze kulijua hilo. Hawajamuweka huyu ndugu yenu Myahudi wa michongo. Sasa wakati hawa watu wa magharibi wako bize kupeleka silaha Ukraine, kwa sababu pale Zelensky ameomba silaha sasa hivi zinafika silaha 700 na yuko bize kuomba silaha na wanaendelea kumsapoti. Hawa watu hawakomi. Pamoja na kichapo, pamoja na kupigwa, hawa watu hawakomi. Wanaendelea bado kumuomba Zelensky huyu, wanaendelea kumsupport Zelensky. Sasa wakati huo kumbe mwenzao Vladimir Putin amepiga hatua mbele zaidi. Na unajua Putin usimuone ni mfupi vile, usimuone yule jamaa yuko mfupi mfupi. The guy is very strategic man. Ana mikakati ya mbele zaidi. Unasemaga wazungu wana akili, lakini pale wamenoa. Yule ndio mwenye akili kupitiliza. Yule ndio mwenye akili kupita maelezo. Yule ndio mwenye akili vibaya mno, Vladimir Putin. Kwa wakati wao wako busy hapa kumsupport Zelensky, tayari Vladimir Putin amepata, yani amekuwa na ushawishi mkubwa sana Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati, nchi za Kiarabu ambazo kwa bahati mbaya zilikuwa zinapiganishwa na kugombanishwa na Marekani. Na mfano mzuri ni kama Saudi Arabia alafu uje na Iran, walikuwa hawapatani, lakini Putin amewapatanisha. Sasa hiyo sio mada yangu, maana nataka nikuambie hiki ambacho nimetoka huko Burkina Faso niweze kukueleza ni nini kilichokuwa kinaendelea kule. Ndio maana nikakwambia, ndio maana unaniona hapa niko na begi langu hapa, kwa sababu nilienda ili angalau niweke nguo mbili tatu, nitupie nguo mbili tatu kwenye hili begi langu huku. Sasa huyu Putin huyu amewashawishi viongozi wa mataifa matatu, ambao hawa viongozi wa mataifa matatu, taifa la kwanza ni Mali pale kwa bwana Assimi Goita, taifa la pili ni Burkina Faso kwa Ibrahim Traore, na taifa la tatu ni Niger ambayo juzi hapa huyu bwana Ibrahim Tchiani amempindua Mohamed Bazoum, kibaraka mtiifu wa Ufaransa aliyekuwa anaacha maisha ya watu wa Niger yanaenda kama yanavyoenda. Kama bahati mbaya utafikiri ni watu walizaliwa hawakustahili kuzaliwa hapo Niger, lakini Wafaransa wakawa wanachota uranium kwenda kupeleka kwao kwa shilingi sifuri point, sio shilingi, sorry, kwa euro 0.80, ambayo ukipiga mahesabu euro 0.80 haifiki, ndugu zanguni, haifiki hata shilingi 5,000 shillings, au tuseme haifiki hata dola 2, labda itakuwa kwenye dola 1 hapo. Lakini sokoni kilo moja ya uranium, sokoni ukienda sokoni kuuliza kilo moja ya uranium Ni euro 200 ambayo tunaongelea euro 200 tutakuwa tunaongelea kibongo bongo ni zaidi ya shilingi 800,000 mpaka kwenda milioni kwa kilo hii. Maana euro 200, euro iko juu ya dola. Na sasa hivi kwa kwetu hapa Bongo, sijui kwa nchi za wenzetu, lakini kwa kwetu hapa Bongo dola moja sasa hivi imeenda mpaka shilingi 2,500 na zaidi. Sasa euro iko juu ya nini? Iko juu ya dola. Kwa hiyo sasa hiyo tunaongelea kwenye 700,000, 8, 9, labda inaweza ikafika hata milioni. Kwa angalia uwizi walikuwa wanaufanya. Yaani kutoka kwenye shilingi 700,000 kwa kilo moja wananunua shilingi 5,000. Hata 5,000 haifiki, maskini wa Mungu. Wananunua si kwa shilingi ngapi? Kwa hiyo hii ndio kitu ambacho sasa walikataa. Kwa hiyo sasa Vladimir Putin, huyu mtu wa mipango, huyu mtu ambaye ana mipango kila kukicha, akawa amewaambia hawa viongozi watatu waunde umoja wa kijeshi unaojulikana kama Umoja wa Sahel. Maana yake ni umoja wa nchi za Sahel, ndio maana yake. Kwa hiki ni kifo kwa ECOWAS. ECOWAS hii ambayo nyinyi mnaijua wakina Tinubu ambao Ghana pia wako ECOWAS, na hizi nchi zote zilizopinduliwa hii Afrika Magharibi zote ziko ECOWAS. Sasa wamechoka na ukasuku, wakaamua kupindua, kwa sababu angalia wa Afrika wanavyoishi maisha ya kishenzi, wanaishi maisha ya kipuuzi, wanaishi maisha ya kipumbavu, wanaishi maisha ya kimasikini kifukara, wanaishi maisha ya riziki ya mbwa iko miguuni kwake, ili hali mali zetu zinaenda kuwanufaisha mabeberu wa nchi. Kisa tu wamewaweka viongozi vibaraka huko Afrika. Hii ilikuwa imewachosha watu, hasa hapo Afrika Magharibi. Na tuliwahi kuongea hata hapa MBM na Mr. Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwalimu wa wachambuzi huyu, au mchambuzi mkuu tunamuita. Tuliwahi kuongea hapa kuwa unapoangalia hawa watu walikuwa wamechoka na mapinduzi yana kawaida ya kusambaa. Mliona mapinduzi kabisa yalianzia wapi? Yalianzia hapo Mali, Assimi Goita alipopindua. Tukaona kidogo yakasogea hapo Guinea. Guinea akapindua nani huyu? Mamadi Doumbouya. Yakatoka hapo yakahamia Burkina Faso, Ibrahim Traore akapindua nchi. Yakatoka hapo yakahamia Niger, Ibrahim Tchiani akapindua nchi. Yakatoka hapo yakahamia Gaboni, ingawa ya Gaboni yale usiamini, yale ni ya mbwa kala mbwa yale, kwa sababu huyu Brice Nguema ni binamu yake na Ali Bongo Ondimba ambaye amekuwa yani ule uraisi, yani wamekaa hiyo familia ya nini ya Bongo imekaa hapo, hiyo ya Ondimba hiyo, maana baba yake alikuwa ni mzee nani yule Omar Bongo Ondimba. Baada ya kuondoka akaja sasa mwanaye huyu ambaye ni Ali Bongo Ondimba. Kwa hiyo mapinduzi haya ya Gaboni tukasema haya ni mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Maana tunachotaka ni mbwa ale swala au mbwa ale sungura, lakini haya ni mbwa kala mbwa. Na inaonekana mapinduzi haya sababu iliyopelekea kupinduliwa sio sababu kama ambayo iko Guinea, Mali na Burkina Faso. Sababu iliyopelekea yale mapinduzi ya Gaboni, sababu yake kubwa inaaminika kuwa kumbe ni sababu ngoja nikwambie hapa. Sababu inaaminika ni familia. Kumbe mke wa Ali Bongo, yule mama ni mzungu, yule mke alikuwa anataka Ali Bongo aachie madaraka alafu mtoto wake aanze kumuingiza kwenye serikali huko. Na kwa hayo hatuamini sana. Na juzi hapa mmesikia Congo Brazzaville kwa mtaalamu Bwana Denis Sassou Nguesso, na kwenyewe kumepinduliwa, kwa sababu mapinduzi yana kawaida ya kusambaa. Waafrika jiandaeni, mapinduzi yana kawaida ya kusambaa. Sasa bado pale Cameroon na penyewe sijui itakuwa ni lini, kwa sababu ndizo nchi ambazo unaziona ziko mbioni kupinduliwa. Cameroon, ukija Congo Kinshasa na kwenyewe hivyo hivyo, watu wamechoka. Na Congo Kinshasa ukisema oh, mbona ni kama unachochea watu wapindue, mimi sichochei, lakini inaingiaje akilini kuwa mataifa yenu ni tajiri, lakini nyinyi wenyewe ni masikini wa kufa? Vita haviishi na wanaopigana hujui wanapigania nini. Hiyo tuachane nayo. Kwa hiyo huyu bwana Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya ameuita huu ni utatu mtakatifu. Mpoki Buya ameita huu ni utatu mtakatifu, yaani kati ya Mali, Guinea na Burkina Faso, yaani kati ya Assimi Goita wa Mali, Ibrahim Traore wa Burkina Faso na Abdourahamane Tchiani wa wapi hapa wa Guinea. Sasa hii yote wamekuwa influenced na Vladimir Putin kwa ajili ya kuondoa makundi ya magaidi.
Kwa sababu ukiangalia taifa la Mali na Burkina Faso, hawa wana makundi ya magaidi ambayo haya makundi ya kigaidi ni kama vile hawa Islamic State, kuna hawa watu wa nini Al-Qaeda yako huku, na haya makundi yameletwa huku kuja kupigana kwa sababu huku kuna Mali. Ndicho kitu kikampelekea Mfaransa alete jeshi eti wanakuja kupigana na makundi ya kigaidi, wanasaidia hizo serikali kupigana na makundi ya kigaidi. Kadiri majeshi ya Ufaransa yanapokuwepo Afrika, ndivyo ambavyo amani hakuna tena. Kumbe ikasadikika na ikaaminika kuwa haya makundi yako supported na hizo Western imperialism hizo, hayo mataifa makubwa hayo ndio wanafadhili, kwa sababu yale makundi ya kigaidi ukienda ukayaangalia unagundua kuwa hayo makundi ya kigaidi yana mpaka nini tusemeje, yana mpaka silaha za kisasa kutokea hizo nchi za magharibi hizo. Kwa hiyo Vladimir Putin akawaambia, jamani, unganeni, undeni umoja wa kijeshi. Na umoja wa kijeshi ndio unaitwa umoja wa nchi za Sahel, sio ECOWAS tena. Kwa hiki ni kifo cha mende cha ECOWAS. Kifo cha mende cha nini? Cha ECOWAS. Na ECOWAS sio umoja wa kijeshi by the way. No, ECOWAS hii sio umoja wa kijeshi. Lakini tunaongelea umoja wa Sahel, huu ni umoja wa kijeshi. Malengo yakiwa ni haya hapa. Kwanza waweze kudili na magaidi waliotumwa na haya mataifa ya magharibi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, waweze kujiunga, kwa sababu Vladimir Putin ana mpango wa kuwaweka huko BRICS. BRICS sasa hivi inaitwa BRICS Plus, kwa sababu BRICS, kirefu cha BRICS ni B ni Brazil, R inasimama kama Russia, I ni India, C ni China, S ni South Africa. Kwa ni nchi zimeongezeka huko mpaka Argentina tumeona na wao wameongezeka, na nchi zingine pia Saudi Arabia na yeye tunaona anaongezeka. Kwa hiyo imekuwa ni BRICS Plus ambao wao wanakuja na fedha yao, wanakuja na uchumi wao na mfumo mwingine. Kwa enzi za magharibi zinaanza kuisha polepole. Enzi za umoja wa Ulaya zinaanza kuisha polepole. Kwa sasa hivi mpango mzima ni BRICS. Kwa Vladimir Putin, kwa sababu hawa ni vijana anaowaamini na mapinduzi haya anayaamini, sio mapinduzi ya mbwa kala mbwa. Manake akawaambia sasa wa vijana, undeni nini? Undeni umoja huo wa kijeshi. Lengo pia lingine ni ili mmojawapo katika zile nchi za umoja wa Saheli, lengo mojawapo ni kuwa mmoja kama atakuja kuvamiwa, hawa wengine watakuja kumvamia huyu, kwa sababu hawa ni ndugu. Nanipata vizuri mpenzi mtazamaji wa MBM Channel, kwa sababu hawa ni ndugu. Kwa tumaini na tegemeo la Afrika kuibiwa miaka mingi, kuuawa kwa viongozi wetu wakina Thomas Isidore Noel Sankara wa Burkina Faso, wakina Patrice Emery Lumumba wa Kongo miaka 1960 kule, wazee wetu waliopinduliwa wakina Kwame Nkrumah, Kwame Osagyefo Nkrumah, wazee wetu wakina Robert Gabriel Matibiri Mugabe, wazee wetu wakina Ahmed Sekou Toure wa Guinea, wazee wetu wakina nani, yani ni wengi unavyoweza ukawataja, wakina Colonel Muammar Gaddafi, wakina Olympio Sylvanus wa Togo, alikuwaga wa Togo huyu bwana, aliuawa. Wazee wetu wakina mzee Haile Selassie. Sasa tunaona tumaini limekuja, na tumaini hili limekuja kupitia hawa miamba ambao miamba hawa wamekuwa influenced na Vladimir Putin. Ndiye aliyewaambia sasa mnatakiwa mufike mahali sasa, na ninyi mnachotakiwa kukifanya, mnatakiwa muunde umoja wa kijeshi ambao ni umoja wa Sahel. Alafu ikawa hivyo. Ndio maana nikakwambia wakati manyang'au wako bize kumsapoti yule Myahudi wa michongo, kumpa silaha, hawakujua Vladimir Putin amepata ushawishi, yani amekuwa na ushawishi mkubwa Mashariki ya Kati, lakini amekuwa na ushawishi mkubwa Afrika Magharibi. Ndio maana iko namna hiyo. Kwa hiyo sisi kama Waafrika, kama vijana wa Afrika, wazalendo wa Afrika ambao tunaamini tunaweza bila kuwa kuingiliwa na mtu yeyote, sisi kama wao basi matokeo yake sasa ndio haya tunayoyaona. Umoja wa Sahel umeshaundwa tayari. Umoja wa Sahel na nchi zingine zitaanza kujiunga polepole. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana mtazamaji wetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, kwa sababu kutufuatilia kwako ndiyo support yako unayotusapoti sisi. Tukukumbushe pia kuwa tuna channel nyingine ya YouTube inaitwa Ukuu wa Mwafrika. Channel nyingine ya YouTube Inaitwa Ukuu wa Mwafrika. Kwa hiyo ukimaliza hapa, nenda search YouTube Ukuu wa Mwafrika, utakuta kuna makala nyingi zinazoelezea uzalendo, lakini na mambo yanayoendelea duniani. Lakini pia usiache kutufuatilia kupitia IBM Channel. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante.